Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hapendi kututia ndani ya adhabu, wala hanufaiki na sisi kuteseka. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta Lailatul Qadr na kuleta Ramadhani na kuweza kuswali usiku swala za usiku Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu atusamehe. Allah ametuletea opportunity ya kufutiwa kila kitu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man qama Lailatul Qadr, man qama Lailatul Qadr, man qama Lailatul Qadr, man bimaana ayan kana, yeyote. It doesn't matter what was your situation before Ramadan, haijalishi. Ukiinuka usiku wa Lailatul Qadr kwa nia hizi mbili, man qama Lailatul Qadr, ay ahadun minna, yeyote kati yetu akiamka usiku wa Lailatul Qadr akawai, lakin biniyatain, imanan wa ihtisaba. Imanan kwamba nafanya hili kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka, Mwenyezi Mungu ameamrisha, mimi sifanye kitu naleta kitu kipya katika dini, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweka katika sheria. Wahtisaban, naacha usingizi wangu, naacha starehe na mke wangu, naacha dunia yangu yote, natafuta malipo kutoka Allah. Ukaja kuswali ukawai Lailatul Qadr kwa nia hizi mbili, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atakusamehe yote yaliyokuwa kabla hapo. Fursa ayuha almu'minun, chance Mwenyezi Mungu ameleta tupate kufutiwa dhambi. Ayuha alahibba, katika khairi inayopatikana katika usiku huu 10 ya mwisho ni Lailatul Qadr, na katika Lailatul Qadr kuna khairi hupatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bainisha pia katika sura Dukhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ulama wanasema yufassalu min al-lawh al-mahfuz ila kitabati amri as-sana wama yakunu fihi min al-ajali wal-arzaq wama yakunu fiha ila akhiriha. Katika usiku huu wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu hutoa amri na malaika wakapewa mambo ambayo wanaotakana wafanye mwaka mzima kulingana na Lauhul Mahfudh, kwa sababu kila kitu imeandikwa katika Lauhul Mahfudh. Wakawa ni wenye kupewa, malakal maut akawa ni mwenye kupewa list ya watu wanaokufa mwaka unaokuja. Malakal maut apewa list ya watu wanaokufa mwaka mzima. Mikail apewa list sehemu gani kushukisha mvua. Arzaq, nani atapata riziki mwaka huu kiwango fulani. Mitihani, maradhi itampata nani. Ni usiku khairi hugawanywa na shari pia hupangiwa. Ndipo sisi waumini katika arkanul iman an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sasa usiku kama huu si usiku wa kulala, ni usiku khairi hugawanywa, na wewe watakana umwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabb, katika khairi unaojalia mwaka huu nami nipatie fungu langu. Katika khairi unaojaliwa katika riziki, nami nijalie nipate riziki yangu. Katika balaa inayoshuka nilinde na hifadhi kutokana na balaa. Ni usiku khairi hugawanywa. Bali Ibn Abbas radhiallahu anhu asema usiku wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu huchagua usiku huo ni kina nani wataenda haji after 2 months ambayo Dhulhijja, ni kina nani wataenda haji mwaka huo. Ni usiku wa kupata khairi. Kwa nini ulale? Kwa nini familia yako ilale? Kwa nini mupitwe na khairi kama hii? Ayuha alahibba, katika khairi unayopatikana katika usiku huu ni kwamba Hakuna usiku Mwenyezi Mungu huchagua watu wakafutwa kutoka listi ya watu wa motoni, idadi iliyo kubwa zaidi. Katika usiku wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu huamrisha malaika wake, fulan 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 fulan, wafute watoe katika listi ya watu wa motoni. Ni usiku wa kulala? Ni usiku wa kupitwa? Ni usiku wa kughafilika? Ayuha alahibba, usiku huu inapatikana katika kumi ya mwisho. Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam bidii yake ilikuwa ni zaidi katika kumi ya mwisho. Kana yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahidu inda ghairi.